Haleluya! Inawezekana hii roho imeshafikaga kwako, inawezekana inatembea na wewe, inawezekana imepiga uchumi wako, inawezekana imepiga ndoa, inawezekana imepiga mahusiano, inawezekana imepiga mifugo, imepiga uchumi wako, lakini nataka nikuhakikishie, Mungu anayetenda kazi katika madhabahu ya Betheli atabatilisha hiyo mauti katika maisha yako, ataibatilisha kwenye nyumba yako, maana Betheli ni nyumba ya Mungu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Na Mungu yuko hapa aliyewaokoa watu wale waliorushiwa mauti kwenye uhai wao, wakarushiwa magonjwa. Mtu anaporushiwa kensa kapigwa pigo la mauti, anaporushiwa sukari kapigwa pigo la mauti, anaporushiwa HIV kapigwa pigo la mauti. Lakini Mungu anaweza kubatilisha mauti. Ndio maana leo unaona HIV inapona, unasikia kensa imekauka, kwa sababu Yesu Kristo anaweza kubatilisha pigo la mauti lisimpate mtu wala kumwangamiza. Haleluya! Haijalishi mauti yamekaa kwa namna gani kwenye maisha yako, wala haijalishi aliua vitu vingapi. Nataka nikueleze jioni ya leo, iko nguvu ya ufufuo. Hata kama kitu kilikufa, hata kama biashara ilikufa, hata kama uchumi ulikufa, lakini iko nguvu ya ufufuo. Baada ya mauti iko nguvu ya ufufuo. Haleluya! Lakini pale ambapo pigo la mauti bado lipo na mauti haijatokea, inasubiri majira, itabatilishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Wako watu walioandikiwa kufa, wako watu walioandikiwa kufa kwa ajali, wako walioandikiwa kufa kwa magonjwa mbalimbali au kuuawa kichawi. Sasa wewe ulioko hapa una bahati kubwa sana. Sema amina. Hebu sema mauti atabatilishwa. Sema atabatilishwa.